Kumekuwa na maneno kadhaa kwamba Magufuli alikuwa mwovu, ambayo tunakubaliana ni kweli alikuwa mwovu. Alafu tuna malaika ambaye si kweli. Ni mosi, actually Magufuli, maovu yote iliyotendeka 2016 2021 hakuwa Magufuli peke yake. Hakuwa Magufuli hakuwa na hizo mikono peke yake ya kufanya hivyo. Mnakumbuka kabla ya uchaguzi wa 2020 Rais Samia akiwa makamu alisema kwamba watu wetu wakipiga risasi hawapigi vile. Wakati anaongelea kuhusu Lissu kushambuliwa 2017, ilikuwa ni mfumo ovu wote ambaye imetokea kwamba Magufuli na nia yake ovu kabisa alikuwa anaiongoza. Na kutekeleza uovu, njia nyingi sana zilitumika. Zilitumika njia ambazo si kwa mujibu wa sheria, kama ile kutekwa na kuuawa. Hakuna sheria inayosema. Kwa hiyo sio kwamba wanatumia sheria kufanya hicho. Isipokuwa kuna sehemu moja sheria inahusika kwenye hayo, na nitakuja kuisema. Lakini ya pili ni kutumia sheria kukandamiza, like a lawfare. Kwa hiyo unakuta kwamba ana kesi ya money laundering ya kutakatisha fedha, ana kesi ya uhujumu uchumi, lakini literally huyo mtu ame tweet. Alafu actually kama leo kuna watu kina Malisa, okay, ame tweet tena wanasemea kuhusu mtu ambaye anasadika ameuawa, lakini haibishaniwi kama huyo mtu amekufa, na haibishaniwi kama amekutwa walau kwenye hospitali ya polisi. Sasa unaenda kupekua, is like you are going to find other crimes. Unaenda kupekua nyumbani, kwani hiyo tweet imefutwa? Sasa ili nisipotee, nikasema kwamba kuna njia mbili ambayo ilitumika na Magufuli na tuangalia kama haitumiki sasa. Moja ni kutumia like extrajudicial na extra legal. Unaenda kufanya operation ambayo is not regulated by law. Kuna zile wanaita kikosi kazi, sijui na mengine. Yaani watu wana operate, kuna polisi huko, kuna jeshi, kuna watu wa usalama wa taifa, kuna watu wa immigration. Hakuna sheria wanayoifuata ambayo wanasema wanafuata hii sheria kufanya hicho wanachokifanya. Na kuna wakati mmesikia kuhusu mpaka IGP analipwa na kina Barrick. Nadhani mnakumbuka kuna wakati ilitokea. Hiyo haipo kwenye sheria, lakini tunawapa jeshi nani, polisi ama watu wetu wa kufanya operation. Then kuna sasa sheria, na nitaongelea kidogo hizo sheria. Manake kutumia sheria kukandamiza. Na kabla ya kusema sheria yeyote, ya kwanza kabisa ni katiba. Na ndio maana nilisema hata ile kufanya extra legal, katiba yetu inahusika. Inahusika kwa sababu ukisikia kuna hii kikosi kazi inafanya operation throughout the country, kama ambavyo ilishafanyika kwenye operation Tokomeza, watu wengi waliumizwa sana. Mtu anaambiwa achore chatu, ile ripoti iliwasilishwa na bungeni, achore chatu kwenye paja lake kwa kutumia wembe mpaka chatu na mabaka yake atokee. Wengine wakaambiwa wafanye mapenzi na mti, which is very very interesting. Interesting kwa sababu jana LHRC wamezindua ripoti ya haki za binadamu, na moja kwenye hiyo ripoti kuna sehemu inasema polisi sio wa Kikwete wala sio wa Magufuli, wa Samia walikuwa wanawaambia Wamasai kule Ngorongoro wabusu ukuta na waiambie I love you. Is no different from Operation Tokomeza. Kwa hiyo hawa watu wanafanana. Kwa hiyo sheria zilizotungwa vibaya wakati wa Mwalimu Nyerere na zikaendelea kutengenezwa vibaya wakati wa Mwinyi, Mkapa na Kikwete, na Magufuli akaja akaziongeza zaidi, hakuna hata moja iliyofutwa na Samia, na zaidi ameongeza zingine. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu mfumo wa kisheria kutumika vibaya, ni historia pana ambayo inaanzia kwenye katiba yetu, ambayo ile element ya kwanza niliyosema si kwa mujibu wa sheria. Hawa wanaotenda hiyo maana yake kwamba wanatenda jinai, lakini hawaadhibiwi kwa sababu kwa sehemu fulani wanatumwa na watu ambao katiba yetu haiwapi uwajibikaji. Alisema Chande, Jaji Chande, Jaji Mkuu Chande, kwamba kwenye ile ripoti ya haki jinai Alisema kuna mahabusu hayajulikani yalipo, sio vituo vya polisi, they are somewhere, somewhere else. Na kama uliwahi kuongea na watu kwenye magereza, waliowahi kwenda kwenye magereza yetu, kuna Maguantanamo Bay huko, ziko huko ndani. Are they in accordance with the law? No. Sasa nimesema ya kwanza, tatizo la kwanza lipo kwenye katiba, kwa sababu hawa watu wanaotenda jinai na kwa mujibu wa sheria zetu ni jinai, na kwa mujibu wa sheria zetu wanaweza wakashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Hawashughulikiwi kwa sababu wanalindwa na mfumo ambao hakuna namna ya kuiwajibisha. Na mojawapo, kuna kesi moja ambayo Madeleka alihangaikia nayo ya yule alikuwa naibu waziri wa katiba na sheria, ambaye literally ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa namna fulani inahusika kwenye chini ya iliyokuwa wizara yake. Amemfanyia ukatili binadamu, raia wa kawaida, na ni waziri, na akafukuzwa kwa sababu hiyo. Lakini tusimfanye mengine bana, ni mtu wetu. Ametokea yule mtu akafungua kesi, mifumo yote ya dola ikaenda kumlinda. Si kwa sababu sheria inaruhusu wafanye hicho wanachokifanya, kwa sababu wanaomlinda ni ngumu kuwajibisha kwa mujibu wa sheria, kwa sababu inawezekana mkono wake inatoka in the presidency, yani kwa maana ya kwenye urais. Kwa hiyo tatizo la kwanza kabisa, kabla hatujasema hizo sheria zingine kwamba zinapinga katiba, katiba yenyewe ni tatizo. Imewapa watu mamlaka makubwa sana, rais, na kwa kushuka chini watu wote ambao wanatumikia nafasi zao kwa niaba ya rais. Lakini sasa ukiachana na katiba yetu, ili nisiseme kwa undani kwamba ni wapi na wapi, kwa sababu katiba yetu kuna siku nilipost ni tatizo. Yani ukianza kuanzia ibara ya 3 then 7 10 na ngapi, yani unaenda mpaka mwisho, ni matatizo matupu. Ni katiba ambayo kama tungekuwa tunaipenda sana hii nchi, kuna watu wanasema kila siku ni wazalendo, yani ilitakana iitishwe labda nani ya haraka sana, walau ya kuimasa walau katiba yetu kwa namna fulani, ili itupe namna ambayo tunaweza tukasonga mbele kidogo, walau hata kutengeneza mfumo mwingine wa kikatiba. Hii haifai hata kuenda nayo kwa miezi miwili, tumeenda nayo kwa miaka yote lakini kwa sababu hatujui huwa umuhimu wa katiba nini, inafanyaje kazi na masuala mengine. Sasa ukiachana na katiba, kuna sheria nyingi sana ambazo zimetumika na zinaendelea kutumika kuumiza watu. Hizo sheria kuna zingine ambazo kuna watu wanahisi si haitumiki vibaya, lakini kuna siku yanaweza yakakufika alafu ukaona ni kweli yana matatizo. Na hizo sheria zimegawanyika katika nani nyingi, labda nitaje kwa haraka haraka. Mosi, kuna sheria ambazo zimelenga, unajua kuna sheria zile zinatungwa na bunge ambaye yana matatizo mengi tu na yametengenezwa makusudi yawe nayo ili kwa ajili ya kulinda watu, lakini pia yani kwa maana ya mfumo tawala, lakini pia kuleta hofu kwa wale watawaliwa. Lakini kuna hii nchi, unajua kuna wakati unakuwa clever kufanya ujinga, yani unakuwa mwerevu kufanya ujinga. Kuna vitu vinaitwa kanuni. Sasa bunge letu kwa sehemu kuu ambayo ndio lina mamlaka ya kutunga sheria, moja kwamba actually ni sheria za serikali zinaletwa bungeni, zinapitishwa almost kama zilivyo, lakini wakitaka kufanya total control, huwa katika karibia kila sheria wanaacha sehemu kwamba waziri aweza kutunga kanuni, na hizo kanuni haziwi subjected to any non process. Zingine zinapingana na hiyo sheria yenyewe, zingine zinapingana na katiba. Sasa utasubiri mpaka watu waende kila siku wakapinge na masuala mengine. Kwa hiyo nyingi ambazo labda watu wanazijua, kuna mfano sheria inayohusika na masuala ya habari na kuna kanuni zake za kutosha, zile online content manini ambayo imewaumiza watu wengi sana 2017, 2020. Fungia vyombo vya habari. Leo nimeona watu wanauliza kuhusu Citizen ku retract statement yao ya awali kwamba zile online polls kuhusu sera za kiuchumi, kuna mtu amepata F ya 17 ikabidi ziondolewe. Sasa walitaka apate ngapi? I think that's even more. Yani hao watu inaweza chawa bado wanafanya kazi mpaka 17. I did not expect that.
Sasa lakini issue ya msingi hapa ni kwamba hawakuondoa kwa ridhaa yao. I can tell you for a fact. Wali ama ni kwa hofu ama wameambiwa. Maana wanajua consequence, what will happen, utafungiwa na watu washafungiwa. Na unajua kuna watu walishaenda mahakamani kupinga baadhi ya vipengele vya hizo sheria, zimefanyika mabadiliko ambayo haijafika literally 30 something percent ya hiyo vipengele ambavyo mahakama ya Afrika Mashariki wakati fulani ilishatolea maamuzi. Kwa hiyo hiyo ni maanake kuminya uhuru wa habari. Mfano, hizo sheria bado zipo, sheria, kanuni, na bahati mbaya katiba kwenye uhuru wa habari iko sawa, haina kuna kitu fulani kwamba unatoa haki na kuirudisha. Kwenye katiba iko sawa, imetoa hiyo haki bila kuirudisha. Then ikaenda kutungwa sheria ambayo inaenda kuondoa hizo haki, alafu ikatungwa na kanuni ya kwenda kuzimaliza kabisa. Kuna sheria mfano, kwa sababu tunasema kuhusu sheria kana, kuna zingine zimetungwa kabla ya Magufuli. Kuna sheria za ardhi ambayo no one will ever say like, katika matatizo ya sheria tulionayo ni pamoja na ardhi, ambayo haya matatizo yote tulionayo is because of the person known as the president. Hii chukua ardhi wape kina fulani, sijui ni marafiki zao wapi, haibadilishwi kwa sababu watu wakubwa wananufaika na hizo. Yani haiwezekani kwamba hiyo ardhi wanatoa bure. It is paying somewhere back to them. Lakini vile vile kuna sheria, mfano kuna hizi tunaita za wanyamapori zinaumiza watu, zinaondoa na mengine mengi. Kwa hiyo mimi niseme kwa uchache kwamba mfumo wetu wa utendaji haki na actually na baada ya maana ni muhimu nilisema kwamba watu wanasema wakati wa Magufuli ilikuwa vibaya, sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi is actually worse. Worse in a way, Magufuli alikuwa na target two groups, political na watu ambao anadhani they can expose his crime. Maanake ndio maana watu waliokuwa ukitweet ndani unapata money laundering, sijui ukiwa na kichombo chako cha habari fungia, kama ambavyo alifungia bunge, akafungia kila kitu ili aweze kufanya alichokuwa anataka kufanya. Samia ameingia tu madarakani, actually what happened with Ndugai? Unajua kuna watu wanaumizwa, alafu kwa sababu hatuwapendi, hatuwasemei. Ndugai aliondolewa because he said ame exercise right of expression, kusema hii nchi inapigwa mnada, mnakopa mno. Akasema deni la taifa ilikuwa bilioni trilioni sijui sabini na ngapi, sasa hivi 80 something in a span of 1.5 year. One, oh, yes, kwa sababu actually Ndugai aliondoka nadhani Januari or so mwaka jana, imesha hike kwa trilioni zaidi ya karibia 18 in a span of that time. Maana yake ni kwamba is doing the same thing that Magufuli was doing, kwamba anatolea kwa sauti fulani tofauti is not different. Tunaangalia matokeo yako vipi. Moja, tukiangalia madhara yanayotokea, watu wanapotea kama ambavyo walikuwa wanapotea kwa Magufuli, na watu wakisema watu wanapotea wanatafuta na polisi kama ambavyo imetokea leo. Watu wanaporwa ardhi nchi hii kwa namna ambavyo walau tangu 61 haikuwahi kutokea hivyo. Ukiondoa operation vijiji ambayo iliwapeleka watu kwenye eneo moja, walau you can see that as an ideology hapa, pamoja na kwamba inawezekana hatukubaliani kila kitu kilichofanyika, lakini hakuna wakati ambapo ardhi inaporwa kama sasa. Mshabaha amesema kuhusu ya bandari. Maanake hao ni watumishi wa umma. Hiyo option waliokuwa wanapewa kwamba opt kwenda DP World ni kwamba unafanya option kutoka kwenye ajira ya umma, maanake uende kwenye sekta binafsi ambaye ni DP World, ambayo hujui hawa watu wanaenda kulinda ajira yako kwa namna gani tofauti na ilivyokuwepo awali. Lakini nakubaliana na wewe kuhusu hizo wanazosema kuhusu interns, kwa sababu eti kwa ajili ya kupeleka makabidhiano is as if kuna wakati walituambia hivi kwamba kuna guts zinabaki kwa ajili ya TPA. Sasa kama kuna zinazobaki kwa ajili yako, why are you displacing everyone? Maanake ni kwamba there was a lie. Iwe hawa watu ni watumishi ama ni intern, kwani huwezi kukabidhi eneo kukiwa na interns? Maanake kama umekuja kwa ajili ya kujifunza, maanake unawaambia Watanzania wote wanaojifunza ondokeni kwa sababu tumepeana bandari. Sasa hiyo ni is a positive development or a negative one? Kwa hiyo mimi niseme kwamba mfumo wetu wa utawala na CCM yake ni ile ile, na matokeo ya either lawfare ama repression ambayo inaendelea, kwamba ile masuala ya uhuru ama wa kujumuika, uhuru wa kutoa maoni. Mtakumbuka kwamba hata mimi siku sio nyingi tu ni kujumuika is a problem. Kwa hakuna, I can tell you, hakuna katika historia ya nchi hii, sio mkoloni. Nimeona sasa hivi kuna Twitter alipost Samia ya maendeleo fulani kwenye kata moja Same. Na huwa siku hizi naziona imetokea Babati, amepost kwamba nashukuru watu wa kule kata ya kule Babati wamenishukuru kwa maendeleo nayo waletea leo Same. But they never say. And sisi ambao tangu wameingia is a, na simsingizi, is a complete zero. Yani is 3 wasted years. Sio darasa moja literally. Yani eneo kubwa mara 5 ya mkoa wa Dar es Salaam ina binadamu wanaishi, sio darasa moja, yani sio dirisha moja limerepewa, sio nyumba moja ya walimu ama choo cha mwalimu. Hata kama unawachukia Wamasai, hao wafanyakazi uliowaleta kutoka Mtwara, sio yeye by the way, walioletwa na watangulizi wake, basi si waishi hata decent life wakati unafanya hiyo mchakato wako. Is a complete zero 3 years. Wakoloni walau si wasingizi, inawezekana kuna sehemu walijenga chochote, walau kwetu walijenga mabwawa, kwa sababu inawezekana interest ya Wamasai wakati ule ni sehemu ya mifugo kunywa maji, walau kuna malambo fulani ya maji mengine yako mpaka sasa yalijengwa na Waingereza. This mama is completely a 3 wasted years. Inawezekana ni sehemu nyingi, hiyo tu ni mfano. Kwa hiyo kwa wanaodhani kuna progress, mimi I have many reservation as an individual, lakini pia kwa kufanya tu assessment ya kawaida hii kuna watu wanasema mfano kuna maendeleo of course ya kisiasa, kuna watu wanafanya mikutano. Mosi, tusubiri serikali za mitaa, lakini particularly hao polisi watu wanaopiga nao picha wasubiri 2025. Inawezekana anafanya PR. This is my opinion. Tutaona 2025 particularly. Inawezekana, unajua temperamentally anaweza akawa tofauti na Magufuli in some ways. Not kwa, unajua unaweza ukawa dictator honest like Magufuli. He was honest of being a dictator. He didn't want to lie. Yani ndio maana nilikuwa nasema haki ya Mungu nataka ifike Jumapili hamjamaliza hii kitu. He wanted to be seen as a strong person and evil at the same time. Ndio maana alikuwa anafukuza watu hadharani na vitu vingi. Then tunayo mtu ambaye ana nia hiyo hiyo but anatumia mifumo mingine kuficha, yani kuleta sura tofauti, but matokeo ni makubwa ya uovu ni makubwa kuliko hata yule wa uwazi, walau ambaye you can take precautions. Kwa hiyo mimi naomba niseme hayo machache.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.